Haleluya.
Amen.
Msomaji mzuri anisome kitabu cha Mathayo sura 27 ule mstari wa 45. Nisomee mahali hapo.
Mathayo Mtakatifu
Mathayo ndiyo
27,
27:45 mpaka 52, kitabu kisome tafadhali. La kashata.
maneno matakatifu ya Mungu yanasema.
Maneno matakatifu yanasema
Mathayo Mtakatifu 27 45.
ndiyo 27 labo shataraba. Yes.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Yes, glory.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
hata saa 9. Mpaka ngapi, mtumishi wa Mungu?
52. Tembea na kitabu.
46 inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
46 ndiyo. Ndiyo. Eloi, Eloi, lama sabachthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya.
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia maneno yale wakasema, huyu anamwita Eliya.
Mara moja wao akaenda mbio.
Mara moja. Ndiyo,
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha.
mara moja wao akaenda mbio, akachukua sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi ili amnyweshe.
Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya
Wengine wakasema, acha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa leo.
anakuja kumwokoa. Na yeye Yesu akiisha kupaza sauti tena
Na yeye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu,
kwa nguvu, akaitoa roho yake.
akaitoa roho yake.
Mstari wa 51.
Ishie hapo, nisomee Luka 23 mstari wa 44. Soma maandiko hayo, nenda mpaka 49.
Luka sura 23 mstari wa 44.
Ndiyo
Hapo ilikuwa yapata saa 6,
hapo yapata saa 6
kukawa giza juu ya nchi yote
kukatokea giza juu ya nchi yote hata saa 9.
hata saa 9. Jua limepungua nuru yake,
Jua limetiwa giza,
pazia la hekalu likapasuka katikati.
pazia la hekalu likapasuka katikati.
Yesu akalia kwa sauti kuu
Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Baba, mkononi mwako naiweka roho yangu.
akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Alipokwisha kusema hayo, akakata roho.
Yule akida alipoona
Na yule akida alipoona yaliyotukia, akamtukuza Mungu akasema, hakika hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki.
yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Naomba uketi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno yako mazuri.
Amen.
Libariki kanisa lako, bariki watu wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Tumesoma vitabu viwili, vitabu vya Injili ya Yesu viwili ambavyo vimeandikwa kwa mtazamo tofauti tofauti. Kitabu mwandishi Mathayo anatuambia akaitoa roho yake. Mwandishi Luka anasema akakata roho. Yote kwa pamoja yanathibitisha kitu kimoja, Yesu alikufa. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Nataka nizungumze machache sana kuhusu kitu gani? Kuhusu kitu gani? Kuhusu ujumbe uliofichwa ndani ya kifo cha Yesu. The message, the hidden message in the death of Jesus Christ. Leo kila mahali Wakristo wanakumbuka mapito ama mateso ya Yesu yaliyotokea miaka mingi iliyopita. Yesu aliteswa, akapigwa, akadhalilishwa, akafedheheshwa, akatemewa mate, akahukumiwa, akadharauriwa, akaburutwa. Tutumie lugha yoyote tutakayoweza kuitumia. Ujumbe ni kwamba Yesu alikuwa amebeba Adhabu iliyokuwa inatustahili. Ndio siku hii ya pekee watu hunyenyekea, watu hutafakari, watu huchukua muda wakafikiri ni aina gani ya mateso yaliyokuwa yakiwakabili, ambayo kupitia kifo cha Yesu Kristo wameokolewa. Tulianza kutoka Misri. Tukisha kutoka Misri tukawezeshwa na nguvu kuu, nguvu ya ajabu, nguvu ya pekee. Tuliona namna bahari ilivyogawanyika, watu wakapita, jeshi nyuma, mbele bahari, vyote havikufaa kuwazuia, kwa sababu pana nguvu, kwa sababu watu wametii, wanataka kutoka Misri. Tulipofika jangwani, tuliona njaa, tukaona kiu, tukaona wafalme wakituzuia tusipite, kuta za Yeriko, mto Jordan na mambo kadhaa wa kadhaa. Yote hayo yalijitokeza, lakini kwa sababu ya ile nguvu tuliyopewa baada ya kutoka Misri, tukasema nje ya Misri unapata nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Na hiyo nguvu inakuwezesha kustahimili mateso ya kila namna, mapigo ya kila namna. Hata hivyo bado kwa sababu ya kiburi cha kibinadamu, mwanadamu Mwisraeli ambaye alituwakilisha, aliyeibeba dhamana ya kutembea kwa niaba ya watu wa Mungu wengine wote ambao wangekuwepo leo, bado Mwisraeli kiburi kikapanda mara kadhaa, ameanguka, amemstaajabisha Mungu, amemfedhehesha. Ndipo Mungu akaona atafuta namna nyingine ya kuja kuokoa kizazi hiki cha ulimwengu. Baada ya sadaka za wanyama, baada ya sadaka za njiwa, baada ya sadaka za mbuzi, baada ya sadaka za kondoo ziliposhindwa, mbuzi wa Azazeli hawakuweza, damu ya mafahari haikuweza, damu ya kondoo dume ambaye hajajua mke haikuweza, ila damu yake mwana kondoo halisi aitwaye Yesu Kristo, ambaye Isaya anaandika, kwa kupigwa kwake sisi wote sote tumepona.
Ndio. Tumepona. Pona.
Sisi sote tumepona. Waume zenu wamepona, wake zenu wamepona, watoto wenu wamepona.
Amen. Amen. Amen.
Kipigo alichokipata Yesu kiliachilia nguvu.
Amen.
Jana tulikuwa tuna enjoy kwenye upako tulioupata msalabani, ambao mwanaume Yesu akisha kuteswa sana aliachilia nguvu hii, akasema nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na inge, wala hakuna kitakacho.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Muhtasari wa yote ulifanyika leo. Kama utaona pepo anatoka, concept yote, draft yote, ramani yote, mchezo wote, maarifa yote yalitengenezwa siku ya leo, siku ya Ijumaa Kuu. Siku hii ni ya kukumbuka sana. Siku hii ni ya kuheshimu sana. Siku hii ni ya kuzingatia sana. Wako watu wako baa, wanakunywa, wanashangilia, wamesahau ya kwamba wanaishi kwa sababu kuna mwanamume mmoja anaitwa Yesu alikufa msalabani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Piga Yesu makofi, haleluya. Heri wewe ulioko hapa ukiyasikia maneno haya, kwa sababu umestahili. Kwa hiyo kila mahali watu wanafundisha, wanajifunza, wanasikiza maneno, wanafanya ibada, wanamkumbuka Kristo. Wengine wanasema asante, wengine wanaimba, wengine wanamtukuza, wengine wanasifu. Vyovyote inavyofanyika, leo ni siku ya kukumbuka tulikotoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni heri mama, ni heri baba, ni heri kijana utulie ndani ya Yesu. Ni heri rafiki umtafute Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, tumesoma maneno. Baada ya mateso yote, Baada ya kuaibishwa kote, baada ya kupigwa, baada ya kuonekana hafai, hatimaye akakata roho, akafa. Mambo machache yanayotafsiri yanayoonekana ndani ya kifo cha Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza, jambo la kwanza la kujifunza muhimu lililo ndani ya Yesu, ndani ya kifo hiki cha Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Leo kama tunafanya kumbukizi ya kumkumbuka Yesu, kazi aliyofanya msalabani, jambo la kwanza kuu la kujifunza ni hili ya kwamba it's only your assignment, not mine.
Ndio.
Kazi ni ya kwako tu peke yako, sio ya kwangu. Haleluya.
Amen.
Kazi ni ya kwako. Umepewa assignment wewe mwenyewe, sio mimi, sio sisi, ni ya kwako. Lazima uikamilishe.
Ndio.
Lazima uimalize. Lazima uitekeleze. Utume uliopewa ni wa kwako. Wito uliopewa ni wa kwako. Sijui umepewa kazi ya namna gani, lakini ujue ni ya kwako.
Amen.
Ikasemaje 49?
49 inasema 23
23 49 ikasemaje?
Na wote waliojuana naye
Na wote waliojuana naye
na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali, wakitazama mambo hayo.
ndio sawa, wakasimama kwa mbali, Wakitazama mambo anayotendewa Yesu.
Ndio.
Ikaishia hapo.
Hiyo ni 49.
Bila shaka 49. Rudi 48. Rudi 48, nasoma na 49.
48 nasema
Nataka niunganishe matukio hapo. Ndio.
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 Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika
Na makutano yote na wale watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo,
kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka,
walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao,
wakaenda zao kwao, wakijipiga piga kifuani,
wakijipiga piga kifuani. Wanamtazama yuko msalabani, alafu anajipiga piga wapi?
Kifuani.
Wamejaa uchungu, but they cannot help him. Wana hasira, lakini hawezi kumsaidia. Ni sawa na kwamba wanakuambia ni ya kwako, hii ndio kazi yako, umepewa mwenyewe uikamilishe. Maandiko yanasema na wote waliojuana naye na wanawake walioambatana naye. Ukisoma Biblia nyingine inasema na wanafunzi wake, wao wakasimama kwa mbali